Ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Mr. Speaker, nimesema na nitarudia. Kura yenye ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025 State House. Oh, ilikuwa mzuri na Ruto alishinda na ilikuwa sawa. Nimesema watu wengi wajui kwa nini watu walienda State House. Watu wengi wajui kwa nini mulienda. Najua wengine wanang'ang'ania, oh, sikuenda. Hapana, we ufaa uende. Kuna sababu wewe kuwa uende. Ninakwambia ni kwa nini.
Wache chuki.
Tarehe 8 mwezi wa 8 2025 tulienda kupiga kura na tuliambia watu wa Mount Kenya wakuje wengi, tukaweka pikipiki na tank na vitu kubwa kubwa, wakaona wajinga wakasanyanya wote wanaenda State House, mwende na pikipiki ya nani?
Ya nani? Ukweli unajulikana.
So watu wa Mount Kenya mnasema ati nyinyi wajanja, mtatoa Ruto 2027. Muwezi. Mlipigia Ruto kura juzi. Nyinyi mlikuja kupiga kura, kuna kitu kingine mlikuja kufanya. Mlikuja kupiga kura na mlipiga.
Kuhesabiwa tu.
Njoroge walikuwa wengi sana. Mr. Speaker, na wengi walikuwa wale walikuwa watu wa Nairobi, hapana. Watu wa Nairobi walikuwa wachache for security. Na tuli make sure upinzani wetu walikuwa wengi zaidi wakupiga kura. So mliwaona?
Yeah, tuliwaona.
Tuli make sure kura yenye hatukuwa nayo tulipata.
Yes.
Kuna njia nyingine, kuna njia mingi ya kuwafanya. Mr. Speaker, ukitaka kuwa panya, hapana. Sasa tuchukue rungu, umtege, hapana.
Akitaka kula sumu.
Atumwekee trap.
Eh?
Panya wa siku hizi ni wajanja. Hawatakufa.
Wanakunywa maji.
Ati Ruto one term. Ruto one term. One term kitu gani? Na Ruto kuna kila kitu yako. Ruto pia ni mjanja. Bwana wale, unajua Ruto aliweka saa ngapi watu waende State House? Saa 10.
Usiku.
Wanaweza kuenda asubuhi saa 10. Wanaenda nani Njoroge, nani Kamau, nani Njeri, nani
Njeri.
Muthoni.
Onyango, moja moja. Sisi tulikuwa tunakubaliwa kuingia na bag. Nini tulibega nani? Mawe. Tulipanga line hivi kwa State House nyuma hivi, wajinga mbele.
Straight. Security.
Hata wanasema ati tunaenda na pikipiki. Empowerment ya nani? Kwa nini mjinga? Hakuna. Tukasema ni sawa. Ati ni group.
Groups.
Ati hiyo ni group inaitwa nani? Muthoni wa Muthoni. Sawa. Nyinyi mtapaa wa pikipiki.
Monday.
Gaina mwa gana mwa gana mwa gana mwa. Wanadansa hapo. Tunasema ni sawa, mdasu hapo. Hii group inaitwa nani? Ati group ya nani? Mama Njeri. Sawa. Chukueni tangu wape. Wanadansa. Nagai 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 nagai. Tumewapima. Mpaka saa 2 usiku.
Negai, negai.
Sasa tukasema, oh, kama wewe kila mtu acheze kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa one term, kaa kwa one term. Tunawangoja na pikipiki one by one mpaka 300,000. Unaitwa nani? Njoroge. Wachana na pikipiki. Enda one by one. Enda. Nakuambia kama kuna Njoroge alitoka na pikipiki anaondesha, ajitokeze aseme mimi kama Njoroge nilipata.
Ajitokeze.
Hakuna. Na ukileta kichwa gumu, tingli.
Hey,
Pikipiki. Tank yetu. Hata kupita Kiambu, hapana, zilibaki Nairobi. Hakuna mtu mjinga. Ati Ruto one time. Aende wapi? Sasa hivi William Ruto ameweka
kura.
One goal, 1 million.
Hey, yawa.
One red card.
2.5.
Sasa hii kila mtu anapenda Ruto. Hakuna mnachukia Ruto sasa hii na mahali popote sasa hii penye umeongelea Ruto mbaya. Nakwambia ndugu yangu, Utapigwa.
One leg.
Wakenya wote wanapenda Ruto. Na Ruto kabla nikumalize, pia mimi nimalize. Watu walikuwa State House, hata mimi nilikuwa. Mimi nilikuja na njia yangu. Wale wenye walikuwa State House, hakuna haja mtu wa Jacaranda hapo, ya, hakuna. Hao walikuwa Sangwenya. Mimi naongea ukweli.
Kweli hiyo.
William Samoei Ruto, hata sisi watu wa Jacaranda tunakuhitaji. Na zile zilikuwa groups. Na hakuna groups hata moja ya Jacaranda.
Surely.
Watu wamenitusi, Omosa alitoka na pikipiki. Hapana. Mimi nilienda kuona State House. Mr. Speaker, nasikia wengine wanasema, oh, ati tulitoka bure State House. Hapana. Oh, kuna wenyeji. Kuna wenye others.
Huku ni home.
Wewe kama hukupata 2000 na hukutoka na kitu, wewe ulikuwa others. Kuna wenye vitu.
Kujaza
Kuna wenye vitu. Hata unafikiria ati umepiga tu Ruto, umeongea ambaye kwa Ruto umeongea, bwana umeongea yako yote. Atumika chini. Time inaenda tu. Hata tunangoja Ruto apike tu. Kwani Ruto ni mjinga? Hakuna. Total yote ndio walipata. Hakuna mtu wa one time alipata. Hapana.
mchele. Tuto one time mchele.
Walikula mchele. Ruto ni siku zote, saa yote anafanya kazi. Saa hii Ruto ameweka sport ikakuwa kitu ya maana sana nchini ya Kenya. Kitambo watu walikuwa wanadharau mpira sana. Ati unafanya nini? Ati naenda ball.
Jaruo.
Mtu unasikia mtu baba anaambia mtoto, nikikupata ukienda kucheza ball nitakupiga mbaya sana. Saa hii mwanaume yoyote bibi yake akizaa mtoto msichana anafukuza.
Anatamani.
Anataka mwanaume, anataka 1 million saa hii.
Malizia, malizia mzee.
So William Samoei Ruto ameweka sports ikakuwa kitu ya maana sana. Saa hii Ruto ameweka one goal, 1 million. Na jana game ya Morocco Ruto akaweka 2.5. 2 Ruto akaweka. Nani ananiguzaguza yao? Namalizia.
Na one bedroom.
So William Samoei Ruto amepromise. Na akisema amesema. Na so wale watu walikuwa wanalianga, oh, uchumi ni mbaya. Sasa ni wakati yetu sasa unatumia pesa yenu. Kama uchumi ilikuwa mbaya pale nyuma, sasa tumewacha za nyuma. Sasa hapa mbele hamtateseka. Sasa Ruto ameanza kufanya kazi sasa.
Economy imeanza kuwa mzuri.
Tushatengeneza pesa Ruto ametengeneza pesa za kutosha sasa. Sasa ndio tunataka kuanza kufanya kazi saa hii. Zile za nyuma tuachane nayo, tugange ya kijaja yajayo.
Yajayo.